Tunao viongozi wa Azam Taifa, lakini pia tunao wachezaji. Hongera kwako braza mwenyekiti wa Azam FC mkoa wa Mwanza. Jamani, makofi tafadhali, makofi tafadhali, makofi tafadhali. Ehe.
Tunawafunga vigogo, tuwafungi. Azam oye! Nashukuru kupewa nafasi hii leo hii kama msemaji wa klabu ya Azam, na amesema hapa kwamba msemaji ambaye wa taifa Azam Football Club kwa maana ya Tanzania nzima na Afrika Mashariki na Kati. Kwanza tunajivunia mapokezi ambayo mmetupa tukiwa airport, mmejitolea, mmekuja, mmepokea timu. Kwa kweli nyinyi mnakuwa sasa kutoka wale wa Lindi mnafuatia nyinyi. Lindi nao ilipokea vizuri kwenye FA Cup, lakini tumekuja hapa, mmejipanga vizuri, mmetupokea, mmetufariji. Kwa kweli ushindi dhidi ya Mbao umetokana na nyinyi kutupokea vizuri. Lakini niseme tu kwamba bado tunawahitaji sana na tunawahitaji kwa wingi. Simba na Yanga ni timu kongwe, Azam ni timu kubwa. Azam wewe! Tiketi ambazo tulitoa kwa ajili ya mashabiki wetu ni tiketi 50 na sio 150, lakini gharama yake ilikuwa ni 150,000. Kwa hiyo ni tiketi 50, msije mkaba na mbavu baadaye. Swala zima la kuwa fans, tumesema kama Azam Football Club uongozi unajiandaa kuhakikisha kwamba Tanzania nzima tunakuwa na matawi, lakini tutaandaa kadi za kuwa shabiki wa Azam Football Club. Kwa hiyo kutakuwa na malipo madogo sana ambayo utakufanya wewe kujiunga na Azam Football Club na kuwa mshabiki wao. Kwa hiyo swala hili linashughulikiwa na uongozi wa juu wa taifa. Very soon wanachama tutawaambia kwamba tunaanza lini kugawa hizo kadi kwa ajili ya kuwa mmoja wa shabiki wa Azam Football Club, na tutaheshimu vile vile mapendekezo yako na maoni yako. Asanteni sana.
Salam alaikum for everybody. Good afternoon for everybody. I am very happy about I am in this moment here from Mwanza, and I see some people here like Azam team. I like promise for you and from the player working hard and supporter from Azam in the future is the happy and go in the league in the top and more supporter coming and like the Azam club.
I'd like you to thank everyone that is here, that come and support us. We are happy that you are here as a team. And thank you for your support that you are giving us each and every day. And us as players will do our best to give you what you want. And tumeomba Mungu ametuleta hapa na mimi mtupe support ya kwenyu. Asante sana.
Kwanza tungependa kutoa shukrani za dhati kwa mashabiki wote wa mkoa wa Mwanza mliokuja kutusapoti. Hii tunajisikia kama fahari sana kwa sababu tunajihisi tuko nyumbani. Kwa niaba ya wachezaji wengine waliobakia huko tunasema asante sana, tunashukuru. Tunahakikisha tutajitoa mwisho wa uwezo wetu kufanikisha lengo letu. Asante sana.
Tunashukuru sana sisi kama wachezaji, viongozi kwa ujumla kwa sapoti yenu, mnaonyesha morali kuipenda timu yenu. Tunaomba mtushangilie, hatutokata tamaa, tujitahidi tuweze kushinda mechi zote ambazo zimebaki. Mtuunge mkono, muendelee kuipenda timu yenu. Asanteni sana.
Jamani, habari zenu? Habari za timu yetu. Tunamshukuru Mungu tuweze kufika vizuri hapa, mweze kupokea vizuri. Muendelee na moyo umoja mpaka tupambane tuchukue kesho 3 point muhimu. Muendelee kuishangilia timu yenu. Tapambana wachezaji na Zuzu. Asante.
Kwanza nitoe shukurani kwa umoja wenu na upendo. Pili, nipende kuambia kwamba kwa jinsi mlivyotufanyia hivi, na sisi tunataka tuwalipe. Mmetukopesha na tutahakikisha tuna deni kwenu. Kwa hiyo deni tutaanza kulipa kuanzia kesho na kuendelea kuhakikisha mwaka huu tunachukua ubingwa wa Tanzania. Asanteni sana.
Asalamu alaikum. Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufika I mean hapa Mwanza salama na tunafurahi tumepokewa na nyie mashabiki. Tunafurahi sana kwa sababu mnaonyesha jinsi gani ambavyo mnatusupport, na sisi pia tunawaahidi kwamba tutajitahidi kama wachezaji walivyosema wenyewe hapo, watajitolea kwa nguvu zote ili tuweze kushinda katika mechi yetu inayokuja ya kesho. Sina zaidi. Tunawakaribisha uwanjani ili muweze kutupa support zaidi. Asanteni.
Tawi letu lina wanachama hai wasiopungua 52 na au tunaozungumzia ni die hard fans. Iwe mvua iwe jua tutakuwepo. Malengo. Ndugu mgeni rasmi, tawi letu la Azam Football Club limelenga kuimarisha mizizi ya klabu kwa kuipa support katika mambo mbalimbali ya kimichezo. Pia tumelenga kuanzisha SACCOS kwa ajili ya wanachama kuamuana na kusaidiana katika shughuli mbalimbali za kijamii. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, kwa umoja wetu tumefanikiwa kukusanya wanachama mbalimbali katika tawi letu, tukisaidiana kupeana nguvu katika michango midogo midogo na hatimaye tumeweza kuendelea na ujenzi wa tawi letu katika eneo la Igogo sokoni. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, barabara ndefu siku zote haikosi kona. Katika shughuli za kujenga tawi tumekutana na changamoto mbalimbali zikiwemo zifuatazo: baadhi ya wanachama kutoshirikiana nasi, katika shughuli za ujenzi wa tawi, lakini pia hadi sasa bado hatujapata ofisi rasmi ya tawi la Azam FC jijini Mwanza. Namba tatu, mgogoro wa eneo tuliojenga tawi kati yetu na uongozi wa soko la Igogo, ingawaje tuliweza kupata ufumbuzi wa swala hilo na ndio maana waweza kujenga. Ombi, ndugu mgeni rasmi, tunaomba timu tusaidie mahitaji yafuatayo ili tuweze kuendesha tawi vizuri na kisasa. Tunaomba mtusaidie bajeti ya ofisi na vifaa vya ofisi ambapo bajeti ya gharama zake ni shilingi milioni 1. Tunaomba mtusaidie pesa ya mfuko wa tawi ili tawi lijiendeshe lenyewe ambayo ni shilingi milioni 2. Lakini tunaomba utusaidie kupata uwakala wa kuuza vifaa vya michezo vya klabu ya Azam FC ili tuweze kuimarisha mfuko wa tawi pamoja na kuitangaza klabu yetu kwa ujumla. Asanteni sana.
Azam baba lao. Chezea Azam wewe. Makofi na vigelegele. Azam timu bora, bidhaa bora ndani ya